Dokta ataongelea kwa undani zaidi juu ya makundi haya pia ya vyakula. Lakini mimi ni Tupokigwe Ambwene ambaye nitakuletea mjadala huu kwa upande wa Mwanza, na siku ya leo tutakuwa Mwanza tu na tutaweza kufahamu vizuri tatizo hili la ugonjwa huu wa kisukari. Nitakuwa na Dr. John Lupimo ambaye anatoka Lupimo Sanitarium Clinic. Hapo tutaongelea kwa undani zaidi juu ya tatizo la ugonjwa huu wa kisukari na utafahamu vingi sana, na ni rahisi sana kushiriki na sisi hapa studio. Moja kwa moja nenda katika ukurasa wako wa Facebook Tuongee Asubuhi, andika swali lako hapo ama hoja yoyote ambayo ungependa iweze kusikika, nami baadaye nitakusomea ujumbe wako. Karibu sana daktari, na nashukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja na wewe hapa studio.
Asante sana.
Na moja kwa moja tuweze kuanza kama nilivyowajuza watazamaji wetu kwamba siku ya leo tunaongelea ugonjwa wa kisukari, na watu wengi wanakuwa wanapata mkanganyiko, na mimi nikiwa mmojawapo juu ya ugonjwa huu wa kisukari, na tumekuwa tukidanganyana sana huko mitaani, lakini natumaini siku ya leo watapata vitu vingi sana na maswali ambayo walikuwa wanajiuliza. Lakini kwa kuanza, tuweze kuanza na swala zima la ugonjwa huu wa kisukari. Tuanze kwanza historia yake, lakini pia tuweze kufahamu kwa kifupi ama kwa kirefu juu ya swala zima la ugonjwa wa kisukari kabla tujaendelea, ili mtazamaji anapokuwa anatazama aweze kuwa na ile dhana iliyokamilika juu ya swala zima la ugonjwa huu wa kisukari. Karibu.
Asante sana. Ni kweli kabisa kwamba tatizo la kisukari ni tatizo tuseme la kidunia kwa sababu ugonjwa huu hauchagui kwamba labda uwe tu Afrika, unakuta hata Ulaya kuna ugonjwa wa kisukari, bara la Asia kuna ugonjwa wa kisukari, Afrika ndio hivyo. Kwa hiyo tuseme kwamba tatizo hili la kisukari ni tatizo ambalo lipo ulimwengu mzima. Na ugonjwa wa kisukari ni nini? Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao unajikita katika hali ya mtu kuwa na sukari nyingi kupita kiasi katika damu yake. Mtu anapokuwa na sukari iliyopitiliza kiwango, basi ndio tunasema kwamba mtu huyo ana ugonjwa wa kisukari, kwa sababu kisukari pia sukari kuwa nyingi katika damu kunapelekea madhara mengi kama ambavyo tutakwenda kujifunza hapo baadaye.
Hapo baadaye.
Kwa hiyo tuseme tu kwamba sukari ni moja kati ya virutubisho muhimu katika mwili wa binadamu kwa sababu inahitajika katika mwili wa binadamu. Sukari ni kitu ambacho kinafanya kazi kubwa sana katika mwili, ikiwa pamoja na kuupa nguvu mwili. Ina maana mtu anapofanya kazi yoyote anahitaji sukari kwa sababu anatumia energy. Energy ni nguvu ambayo inatokana na mtu kuwa na sukari ya kutosha katika mwili wake. Mtu labda kwa mfano kusoma labda au kufanya mahesabu unahitaji sukari kwa sababu energy, ubongo unahitaji sukari ili uweze kuwa na nguvu ya kuweza kufikiria na kuweza kupata jawabu sahihi kama unafanya mahesabu au nini. Kwa hiyo tuseme kwamba sukari ni kitu muhimu. Ili pia katika mwili wa binadamu kuna viungo vingi. Kwa mfano kuna moyo, kuna figo, kuna mapafu, kuna system nyingi, lakini viungo hivi muhimu vyote vinahitaji sukari ili viweze kujiendesha. Kwa hiyo sukari ni kitu muhimu. Huwezi ukasema kwamba basi mtu labda tuondoe sukari kabisa. Ukiondoa sukari kabisa, maana mtu anapoteza maisha. Kwa hiyo sukari inatakiwa iwepo katika mwili, lakini sasa kuna kile kiwango ambacho kinatakiwa mwili, yani uwe na sukari kwa kiwango hicho. Na kiwango cha kawaida kwa vipimo vya kitaalamu ni kwamba kuna tunasema kuna kile kipimo cha millimole inatakiwa kuanzia 4 mpaka 8 millimole per deciliter. Kwa hiyo kiwango hicho ndio kiwango cha kawaida ambacho mtu akiwa nacho anakuwa yuko katika hali ya afya njema. Kwa hiyo tunaanza kumuita mtu ana ugonjwa wa kisukari anapokuwa sasa kwa mfano ana sukari zaidi ya 8, labda ana 9, ana 10, ana sababu katika utaratibu wa kupima kuna sehemu mbili au aina mbili. Kuna ile ambayo tunaita fasting blood sugar ambayo mtu anapimwa sukari akiwa hajapata chochote, hajala chochote. Kwa hiyo kiwango hiki ndicho kinachoanzia 4 mpaka 8 milimole per deciliter. Lakini pia kuna kule kupima mtu, kumpima mtu akiwa ameshakula chakula. Kiwango kile kinatakiwa kianzia 4 mpaka 12. Kwa hiyo sasa inategemea mtu amepimwa akiwa aidha amekula au hajala. Lakini basi kama hajala lazima iishie 8, kama amekula lazima iishie 12. Kwa hiyo 12.1 na kuendelea tunaanza kusema mtu huyu ana ugonjwa wa kisukari.
Na ugonjwa huu kipimo hiki unapima mara nyingi, unapima labda mfululizo kwa muda wa siku 3, siku 4, basi ndio ukikuta iko juu, basi ndio unajua kwamba mtu huyu ana tatizo la kisukari. Kwa hiyo ni tatizo ambalo lipo. Kwa hiyo tuseme kwamba sukari inahitajika katika mwili, lakini katika kiwango kinachotakiwa, isizidi. Na kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha mtu awe na kisukari, lakini kitu ambacho ni cha muhimu katika mwili ni tuseme kuna homoni inaitwa insulin. Homoni hii ya insulin ni homoni ambayo inatengenezwa katika kongosho au tunaita pancreas kwa kitaalamu. Homoni ya insulin kila mtu anatakiwa naye awe nayo. Kwa hiyo hii homoni ya insulin katika mwili ina kazi nyingi, lakini kazi mojawapo ni ku regulate, ni kusukuma ile sukari iweze kuingia katika chembechembe za mwili sasa ikatumike. Kwa hiyo ina maana homoni hii isipokuwepo, ina maana basi ndio unakuta kwamba sukari, mtu anakuwa na sukari katika damu yake, lakini anakuwa na upungufu wa sukari katika mwili wake.
Na kabla hatujaendelea katika visababishi, matumizi ya sukari kupita kiasi na vitu ambavyo vina sukari, kwa mfano soda na sukari ya kawaida ambayo tunaweka kwenye chai, watu wengi tumekuwa tukifahamu kwamba vitu hivyo pia vinakuwa ni vina sababu ya moja kwa moja ya kuwa na mtu ambaye ana kisukari. Hapo vinahusiana vipi?
Hapana, dhana hiyo sio, kwa sababu hata ungekula kiwango gani cha sukari, kama kongosho yako inafanya kazi vizuri, ina maana kwamba inazalisha insulin ya kutosha na insulin inafanya kazi yake barabara, ina maana mtu hawezi kuugua kisukari, kwa sababu kwa mfano ukila chakula kingi chenye sukari, insulin ikafanya kazi yake, mwili ukapokea ile sukari inayotakiwa, ina maana ile excess inayobaki basi huwa tena kuna mechanism ambayo insulin hiyo hiyo inaisukuma inakwenda katika ini, inabadilishwa katika fomu yake ya sukari, inakuwa katika fomu ya glycogen, halafu inahifadhiwa katika ini na nyingine inahifadhiwa sehemu mbalimbali za mwili. Ndio unakuta kwamba mtu sasa ni mnene, ana mwili mkubwa, ana kilo nyingi, kwa sababu sukari iliyokuwa inahitajika katika mwili imetumika, halafu iliyozidi imegeuzwa ikawa katika fomu ya mafuta. Kwa hiyo mtu ndio anakuta kwamba amenenepa. Kwa hiyo mwili una mechanism hiyo. Kwa hiyo sasa kama basi mtu sasa ili kuugua kisukari lazima pawepo na shida katika uzalishaji wa homoni ya insulin, au homoni ya insulin inaweza kuwa inazalishwa lakini zile chembechembe za mwili zinakuwa hazifunguki kuipokea ile insulin iweze kusukuma sukari iweze kuingia katika mwili ikatumike. Kwa hiyo ndio maana mtu anakuwa na tatizo la kisukari, lakini sio kwamba labda mtu akila chakula kingi cha sukari ndiyo kwamba nikisababisha kuugua ugonjwa wa kisukari. Hapana. Isipokuwa mtu mwenye kisukari ameshaugua kisukari huwa hairuhusiwi kutumia chakula cha sukari, kwa sababu sasa ina maana wewe una tatizo la sukari, ina maana sukari yako imerundikana katika damu, iko nyingi. Halafu sasa ukitumia chakula cha sukari ina maana unaongeza mzigo juu ya mzigo, ndio tatizo linakuwa hivyo. Ina maana mgonjwa wa sukari hatakiwi kutumia chakula sukari aina yoyote. Lakini mtu ambaye hana tatizo la kisukari, yaani hata kinywa sukari nyingi kiasi gani haina shida.
Tuendelee na visababishi vingine vya ugonjwa huu.
Kwa hiyo visababishi la ugonjwa wa kisukari ndio hiyo kwamba aidha kongosho haizalishi homoni ya insulin ya kutosha, au homoni ya insulin inazalishwa lakini zile body cells, chembechembe za mwili hazipokei ile sukari, kwa maana kwamba insulin ikichochea hazifunguki kupokea ile sukari. Kwa hiyo kuna mechanism ya namna hiyo.